Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ni aje, natumai kwamba uko poa. Mambo yanaendelea ku stay good kabisa. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Ukiniita mtu na nusu unakuwa hujakosea, lakini pia ukiongezea hapo hapo ukasema Mr Haujui unakuwa hujakosea vile vile. Niko hapa kama unavyoweza kuniona, nimejaa. Yaani nikigeuka huku nakutana na mtu, nikienda huku kuna mtu. Nimekuletea wale wanaopiga ule mziki unaosikiliza kwenye redio yako nyumbani kwako. Niko nao hapa na leo nataka tujue historia yao, aidha tuwafahamu kiundani zaidi. Hii hapa ni Moz Public TV, nyuma ya kamera amesimama Director Boaz. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen bro.
Kama kawaida, ududu ni mwingi.
Kama kawa. Ududu bro.
Vipi?
Safi kaka.
Kama kawa.
Shwari.
Kwa majina ya kwanza wanakujua kama nani?
Majina yangu naitwa Isa au Isabela.
Isa Isabela. Bro, majina.
Mimi na majina mengi bro.
Tuambie majina yako.
Bwana, mimi nafahamika kama Justin Solo.
Okay.
Nombi M23 Apinga Uchu Ula Abe aliyetangulia kabla wote, aliyeweka kuwa kichwa so mkia ndo mimi, lakini pia nimekuja na jina mpya naitwa Mchungaji. Ndo naitwa sasa hivi.
Yote majina yako.
Yes, Mchungaji.
Mchungaji. Jina sasa ambalo walikupa wazazi.
Naitwa Justin.
Justin.
Yeah.
Apinga Ochu.
Apinga Uchu.
Apinga Uchu. Hiyo inakuwa na Nombi, inakuwa na maana gani?
Nombi nikiongelea Wabembe wanaelewa. Nombi ala nyonyi. Anyonyi anyonyi akilombola tonge tonyonyi akilombola ya vitu kama hivyo.
Okay.
Nikiongea kwa Wabembe wanaelewa sana, alafu ya Nombi wanajua.
Naelewa vitu vyote unavyoongea. Bwana, kama nilivyokuambia, hawa hapa ni wapiga mziki, alafu kitu ambacho kitakushangaza wanatoka kwenye familia moja. Anapiga drums lakini pia unapiga gita zote au moja?
Mimi nafanya mziki yote bro.
Mziki wote.
Yeah.
Kuanzia bass, solo na nini.
Mimi naimba, napiga mziki.
Unaimba na mziki.
Nikisema napiga ina maana napiga vyombo vyote.
Ina maana kinanda unapiga.
Napiga.
Drums.
Napiga bro.
Guys. Amazing sana. Kitu ambacho nataka nijue kutoka kwako, historia yako ya yani ulikoanza kujifunza na nini ambacho kilikufanya ujifunze mambo ya muziki?
Mimi nilijihisi muziki uliumbwa ili mimi niwepo.
Okay.
Yaani kabla mimi sijawepo muziki kwamba uliwekwa kwenye maisha yangu.
Sawa.
Ya ko nilikuwa nikiwa ambao niliwekwa, yani niliwekezwa hiyo kiu, sio kwamba nilishauriwa au nilijihisi nifanye hivyo. Na maana nilijikuta tu naanza kufanya muziki au kujifunza muziki.
Okay.
Nikaanza.
Kwa ukaanza kwenye muziki.
Yeah.
Na hakuna mtu ambaye labda ulikuwa unamfuatilia kama role model?
Kufuatilia niliwafuatilia. Kwanza alianza kunifundisha muziki huko Marekani sasa hivi anaitwa Salum Solo.
Salum Solo.
Ya, Salum Solo, lakini pia kuna mwalimu fulani nilimfuatilia sana anaitwa Innocent. Tulikuwa tunazoea kumuita Nabii. Hao ndo walinitrain hadi niwe hivi. Walinitengeneza vizuri sana.
Ufikie kwenye hivyo viwango.
Yeah.
Na tungetaka tujue mara baada ya kuanza kujifunza masuala ya upigaji, ulikuwa kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unakifanya tofauti na huko?
Bwana, mimi nilikuwa nacheza mpira, lakini baada ya hapo furahia. Hakutaka niendelee na masuala ya mpira. Nikawa nimekuja kuanza kuimba kwaya.
Okay, nimekumaki ulivyoongea kwamba uliumbiwa, yani mziki uliumbiwa wewe. Means that familia yenu kuna watu wengine ambao wanafanya hicho kitu tofauti na ndugu yako hapa.
Bwana, mimi baba yangu ni mwanamuziki. Nikisema mwanamuziki anapiga vyombo vyote.
Na yeye anapiga.
Alikuwa anaimba, afu tena ni mwalimu wa kwaya.
Hebu ngoja, kwenye familia yenu wangapi wanapiga kwanza mziki? Hem, tuambie.
Wote wanafanya muziki. Wote, yani mwanamke, mjukuu, baba, mama, kila mtu anafanya muziki.
Hatari sana mzee, vipi?
Shwari kaka.
Umepoa sana. Unamsikia brother anachongea, ni kweli?
Ni kweli kabisa hiyo.
Kweli kabisa. Wewe drums. Historia yako ya drums imekaa vipi? Yaani ulianza nini ambacho kilikufanya kwanza upende kupiga drums?
Nilivyoanza ilikuwa yani nimemshukuru Mungu sana maana familia yetu tumejaliwa kufanya hivyo.
Okay.
Ndio kitu sana kimenishawishi kabisa kufanya muziki, maana familia yetu ni ya muziki.
Au ulimtazama brother alipokuwa anapiga?
Hamna.
Hapana.
Hapana.
Ina maana na wewe muziki ulizaliwa kwako.
Yaani umezaliwa, yani ni damu.
Ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Yeah, vile ni damu vile, hakuna kitu.
So, na ukaanza kufuatilia muziki, ulifuatilia kwa nani kupiga drums?
Drums nilifuatilia kwa nani, kakaangu anaitwa Fazili.
Oh, Fazili.
Fazili Matempo.
Jamani, wajina wangu popote ulipo na kutafuta. Kwa ni wajina wangu ndo kakufundisha. Jamani tuna vipaji sie. Ikawaje sasa?
Fazili ameniongoza sana kabisa, namshukuru Mungu. Lakini ameniongoza nilikuwa nishajua.
Ulikuwa tayari kitu kipo ndani yako.
Kipo ndani yangu. Tulikuwa tushajua na hata huyo kakaangu yani namshukuru Mungu sana tu.
Okay.
Namshukuru Mungu sana maana yani amenitoa mbali sana.
Yeah. Turudi kwako Nombi.
Naam.
Ulisema kwamba umefanya mziki na sasa unafanya mziki, watu wanakujua, watu wana enjoy na mziki wako. Nini ambacho unaona kama faida mara baada ya kuwa unajua kupiga mziki?
Hakuna kitu kinachonisaidia na kuona kwamba ni faida Mungu kuniweka kwenye viwango vya juu. Yaani haujanifahamu, haujaniona, unasikia jina langu. Faida ya kwanza.
Watu wanakuwa wanasema ule mpiga solo. Unasikia mziki.
Haujaniona, unasikia kwamba kuna mtu anaitwa Nombi. Haujaniona, unajua kwamba kuna mtu anaitwaga Justin.
Ndio.
Lakini pia faida ya pili, mimi maisha yangu mzee anabebwa na muziki. Sijala bila muziki. Siwezi kuvaa bila muziki.
Yeah.
Ya ndo maisha yangu.
Na labda mzee ulishawahi kukaa na mzee siku moja akawa anakuelekeza vitu baadhi kusema kwamba nyie vijana wa siku hizi mnapigaje, njoo hapa mimi baba yako nakuonyesha tunapopiga.
Ya. Nikisema siku moja na kufuru.
Na anakufundisha sana.
Ananifundisha sana.
Anakuwa anakuelekeza, yani tuseme
Na hata jana tena nilikuwa kwenye hiyo ibada ya kufundishwa.
anakuwa anakupigia mzee. Hivi mkiwa naye anakuwa ni mtu ambaye anapiga stori za aina gani mzee?
Mimi mzee wangu anafanya mziki wa namna yote. Ukitaka twende kizamani anakuonyesha. Zamani tulikuwa tunafanya hivi mtoto wangu, lakini sasa hivi naona mnafanya hivi. Kwa ukiwa unafanya hiki kinaweza kikakusaidia hiki, ukakichanga na hiki na hiki na hiki kinakusaidia. Ananifundisha sana tena sana, yani mbali zaidi tena ananifundisha hata masuala ya kimungu haya.
Ya kimungu. Ya, na changamoto gani ambayo unakutana nayo wewe? Kwanza umeoa mzee?
Bro, mimi changamoto nakutana nazo kishenzi. Mimi nimeoa, nina mke.
Okay, changamoto zile unazokutana nazo. Watoto hawasikii mziki, unawaingia kwenye masikio mpaka wanachanganyikiwa hawaelewi.
Hapo basi kupendwa ni dhambi? Si Mungu mwenyewe amesema tupendwe au tupendane?
Okay.
Kwa hata akinipenda sio dhambi. Akinipenda tunapendana hivyo hivyo.
Lakini ishatokeaga kwamba wanakupenda.
Ya, inatokea mara nyingi kwanza. Kwanza mara nyingi. Naweza nikafanya muziki, si unajua wanawake na wanaume mkikutana, lakini wanawake nahisi walipewa roho moja ya kukutana na watu ambao wana talent fulani. Ni wanatafuta sana wakae naye karibu. Kwa hiyo inanitokea mimi mara nyingi natakaga kuwa nao marafiki, tunakaa marafiki, sio kwamba kwenye mapenzi huko ndo kidogo. Mimi nina mke jamani, mimi nina mke jamani, mashabiki zangu, mimi nina mke alafu nina watoto watatu ndo niko nao.
Watatu. Guys, mtu amejitangaza kabisa, ina maana yuko serious. Nikirudi kwako wewe, challenge gani au changamoto gani ambazo unakutana nazo wakati hasa mnapokuwa kwenye maani, kwenye mikutano, wapi umeenda kupiga mziki sehemu, kwenye matamasha, changamoto gani unakutana nazo?
Yeah, changamoto zipo sana, zipo tu. Changamoto ni nyingi lakini Mungu anasaidia. Yeah, Mungu anasaidia, zinaenda hivyo hivyo, zinaisha hivyo hivyo.
Lakini ninavyokuangalia wewe kama hivi kweli jogoo anakuwa anakimbiza kuku?
Yani anakimbiza ya hatari mzee.
Serious?
Yani tro.
Haija kutokea wakawa wanakutongoza tongoza wanawake?
Wapo sana.
Wapo wanakufuata.
Sana.
Huyo jogoo anakimbiza kuku vizuri.
Yani anakimbiza kabisa, yani mpaka ile mpaka sielewi.
Guys, mimi nisitaki kwenda sana. Nini ambacho mzee mara nyingi anakuwa anakaa na anakushauri mkiwa naye?
Yani namshukuru Mungu maana Mungu yani ametupa kibali cha kuongea na mzee. Tunakaa na mzee, anatushauri vitu vingi sana vya kimungu, vya mziki na maisha mengine ya kuishi. Ya Mungu ni mwema. Ya Mungu ni mwema kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hicho.
Mitandaoni wanakupata kama nani?
Mtandaoni naitwa Issa Drums.
Issa Drums.
Ya.
Facebook wapo? Instagram upo?
Bado.
Insta upo?
Bado sijaingia.
Hivi ni nyimbo gani ambayo ulishawahi kupiga ikasikika kambini hapa? Nyimbo ambayo labda kuna mtu atasema huyu vipi, mbona nyimbo hajawahi kupiga tumjui. Nyimbo gani ambayo ulishawahi kupiga ambayo wanaijua?
Kuna nyimbo ipo maana nafikiri haijatoka lakini ipo ambayo yani iliimbwa na wakurutu watu wakubwa.
Okay.
Kina Justin na kina Chumbo, wakina nani Ekwato wameimba kule.
Israeli alikuwa Ako hiyo ngoma haijatoka bado.
Hapana. Haijatoka lakini ipo.
Mkono wako ulihusika.
Ulihusika kabisa.
Nyama.
Yeah.
Narudi kwako Nombi. Ili jina bwana mimi nimelipenda sana. Nataka nijue mara mnapokuwa na mzee anakuwa anakushauria vitu gani kwa kumaliza?
Kwa kumaliza, mzee wangu mimi kitu cha kwanza ananishauri kuishi na watu vizuri.
Okay.
Ya, lakini pia ananishauri nimjue Mungu.
Yeah.
Katika vitu vile ambavyo ananishauri vikubwa kuliko vitu vingine ni hayo masuala mawili ya. Ananishauri nimjue Mungu, lakini pia niishi na watu vizuri.
Okay, watu wanakutazama wengi wako Kongo, wapo Marekani, Canada, Australia, wanakutazama na wanataka kujua sasa huyo labda ana mdomo tu, labda wamemleta hapa. Naomba tuambie nyimbo yoyote ambayo wewe ulishawahi kuicharaza ukapiga either solo, besi, kinanda.
Bwana, mimi kwanza ningesema wimbo nakuwa na kufuru kwa sababu nina nyimbo nyingi kibao nimepiga.
Ile ambayo ili trend sana.
Lakini kuna nyimbo nimepiga ninazokumbuka kwa sasa hivi. Tafuteni channel ya Chumbo F, tafuteni channel ya Izo Cell, tafuteni channel ya anaitwa nani, Israeli Serious, tafuteni channel ya nani yule.
Serious God.
Tafuteni channel ya Sam Open Base. Tafuteni channel ya nani? Yaani nina channel nyingi watu washasikia kazi zangu, lakini pia mimi nachokushukuru Mungu nikipiga wimbo wanataja majina yangu pale. Nombi, Justini nini ya hivyo watakuwa wanajua ni mimi.
Wanajua kwamba ni wewe.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.